Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amewaapisha mawaziri wanane na manaibu waziri 16 kushika nyadhifa mpya katika baraza lake la mawaziri alilolifanyia mabadiliko na kuyatangaza siku ya Jumamosi iliyopita. Mawaziri hao waliapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam pamoja na katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Stephen Kigaigai, na kisha wote kuwapa kiapo cha moja kwa moja. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Angellah Jasmine Kairuki, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika hafla hiyo ilihudhuriwa pia na makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wa mihimili wa bunge na mahakama. Watendaji hao wapya wametakiwa kufuata sheria na taratibu ili kuondokana na mgongano na sheria.
Mheshimiwa Rais, ni matumaini ya Watanzania kwamba timu hii ambayo inaimarisha baraza la mawaziri, na kama tulivyoambiwa hapa wanaanza kazi leo leo kwa kikao cha baraza la mawaziri, kwa kweli haijapata kutokea kitu kama hicho.
Sisi kwa upande wa mahakama tunaomba tu tufuate sheria, taratibu na katiba, hatutakuwa na mgongano wote.
Wakizungumzia kuhusiana na nafasi zao mpya na matarajio walionayo kwa taifa, baadhi ya mawaziri na naibu mawaziri wanaeleza zaidi.
Haswa itakuwa ni kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali kuhusiana na sekta hii. Lakini ambayo naweza nikapenda kusema tunachofurahi zaidi pia ni kwamba tunaingia katika wakati ambao kuna maboresho au kuna mabadiliko au mageuzi ambayo yameshaanza kufanyika katika sekta hii ya madini.
Kwa hiyo upande wa uvuvi unaziona changamoto zake, upande wa mifugo na yenyewe unaziona changamoto zake, ambapo unakutana na wafugaji ambao hawana malisho, ambao wanalisha mahala popote, ambao sasa hivi sasa mpaka imefikia ng'ombe wao wanapigwa mnada. Lakini unakutana pia na changamoto kubwa za migongano na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Nina imani kabisa kwamba nitaifanyia kazi vizuri kwa kuendelea kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanakaa vizuri kwa kushirikiana na mawaziri wenzangu.
Katika mabadiliko aliyoyafanya Rais Magufuli tarehe 7 mwezi huu, aliongeza idadi ya wizara na kuwa na mawaziri kutoka 19 hadi 21 na kuongeza manaibu waziri kutoka 16 hadi 21. Katika baraza hilo, baadhi ya mawaziri na naibu mawaziri wamehamishwa wizara na wengine wapya kuteuliwa.
Ni hitimisho la sherehe hii au hafla hii ya kuwaapisha manaibu waziri na mawaziri pamoja na katibu wa bunge ambayo imefanyika katika viwanja vya ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.